UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunatokea mkoani Kilimanjaro. Hapa tumekuandalia mambo kadha wa kadha kuhusiana na elimu ya usalama wa barabarani kwa lengo la kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, ungana nasi katika kile tulichokuandalia tukitokea mkoani Kilimanjaro.
Usalama barabarani na uraia.
Tunajua ajali za barabarani. Ajali za barabarani zina madhara gani? Aha. Zina madhara gani wanafunzi? Aha, pale unaweza ukapata ulemavu wa kudumu. Kingine unaweza kusababisha vifo. Kingine uharibifu wa rasilimali au wa mali. Kingine naam. Kwa maana kwamba ajali ni kitu kibaya. Ndio maana tunakuja kwenye mashule au tunaenda kwenye mashule kuwafundisha watoto matumizi sahihi ya barabara. Si ndio eh? Sasa maeneo sahihi ya kuvuka barabara. Pale yametajwa maeneo mangapi? Wanafunzi? Eneo salama kuvuka barabara. Nyosha mkono, nyosha mkono. Aha. Mawili. Eneo la kwanza
Kivuko cha zebra.
kwenye kivuko cha watembea kwa miguu au maarufu kwa jina la zebra. Sehemu nyingine? Aha.
Kwenye bamsi pale gari linapopunguza.
Kwenye bamsi pale gari linapopunguza spidi. Sehemu nyingine ya kuvuka barabara wametaja pale? Aha. Hapa. Sehemu zenye taa za barabarani. Taa za barabarani. Kuna sehemu nyingine tena wametaja. Sehemu nyingine waliotaja? Aha. Sehemu ambayo barabara imenyooka. Wanasema barabara iliponyooka unaweza kuona pande mbili zote za barabara, barabara imenyooka, alafu pale unatumia kanuni ya watembea kwa miguu kuvuka barabara. Kuna kanuni imetajwa pale ya watembea kwa miguu kuvuka barabara. Unaanza kuangalia upande gani? Unaanza kuangalia upande gani? Ehe, huyu hapa.
Kulia.
Unaanza kuangalia upande wa kulia. Alafu unaangalia upande gani tena? Ehe. Hapa upande wa
Kushoto unakuja tena kulia.
anasema unaanzia upande wa kulia, unaangalia kushoto, baadaye unarudia upande wa kulia. Kwa nini tunaanza kuangalia upande wa kulia? Kwa nini tunaanza kuangalia upande wa kulia? Pale unasema? Anasema magari upande wa kulia ndio upande ambapo magari yako karibu sana na wewe. Kwa maana kwanza tunaangalia upande wa kulia, alafu tunarudia upande wa kushoto, upande wa kulia tena. Sawa eh? Maeneo hatarishi au vitendo hatarishi barabarani ambavyo vinaweza kusababisha ajali kwa watoto. Vitendo hatarishi, aha.
Kucheza kando kando ya barabara.
What?
Kucheza kando kando ya barabara.
Anasema kucheza kando kando ya barabara. Tusifanye michezo kando kando ya barabara. Utakuta watoto wanacheza mpira, watoto wanakimbizana, wanarushiana vitu kama mawe na vitu kama hivyo. Ni vitendo ambavyo ni hatarishi kwa watoto kuweza kupata ajali wakiwa barabarani. Kitendo kingine, vitu vingine, aha, pale
Msongamano ndani ya basi.
msongamano ndani ya basi ni marufuku, au mabasi yanayobeba abiria hayaruhusiwi kujaza idadi kubwa ya wanafunzi.
Kujaza idadi kubwa ya wanafunzi. Wakijaza idadi kubwa ya wanafunzi wanaweza wakasababisha nini? Wanafunzi wale wakipata ajali wengi kupata madhara. Na kingine?
Kuvuka barabara sehemu iliyojikunja.
Kuvuka barabara maeneo ambayo kuna kona kali. Maeneo hayo vile vile ni maeneo ambayo ni hatari kwa wanafunzi kuweza kuvuka barabara. Vitendo vingine?
Kuvuka kwenye mwinuko.
Kuvuka kwenye mwinuko au mteremko, maeneo ambayo yana mteremko mkali au yana mwinuko mkali, maeneo hayo vile vile ni hatari kwa watoto kuvuka barabara. Tuliona kuna mtoto mmoja pale alikuwa anafanya nini yule mtoto? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya michezo ya kutoa sehemu ya mwili wake nje ya gari akiendelea kucheza. Tumeona pale? Kwa hiyo vitendo kama vile, michezo kama ile ni michezo ambayo ni hatari kwa watoto kuweza, wanaweza wakapata ajali. Sasa tuangalie maeneo hatarishi kwa watembea kwa miguu kuvuka barabara. Ni maeneo gani wamesema? Maeneo ambayo ni hatarishi kwa watembea kwa miguu kuvuka barabara. Hapa.
Sehemu isiyokuwa na kivuko wala alama yoyote.
Sehemu isiyo na kivuko wala alama yoyote. Mwingine?
Sehemu yenye kona kali.
Sehemu yenye kona kali amepata. Sehemu ambayo kuna kona kali hairuhusiwi kabisa kwa mtoto kuvuka barabara au mtu mzima kuvuka barabara. Maeneo ambayo mengine ni hatarishi kuvuka barabara.
Njia panda.
Maeneo ambayo ni njia panda kwenye makutano ya barabara. Tunapokuwa kuna makutano ya barabara, maeneo hayo ni maeneo ambayo ni hatarishi kwa watembea kwa miguu kuvuka barabara. Maeneo mengine ambayo ni hatarishi? Hapa
Kwenye muinuko.
kwenye mwinuko, tunasema kwenye mwinuko au mteremko, si ndio? Au kwenye madaraja ya chini, si ndio? Kwa hiyo maeneo kama hayo ni maeneo ambayo ni hatari kwa watembea kwa miguu kuvuka barabara, si ndio? Leo tumejifunza somo kuu la usalama barabarani, namna ya kutembea barabarani, si ndio? Na namna ya kuvuka barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Watoto, tumejifunza matumizi sahihi ya nini? Ya barabara, namna ya kutembea barabarani. Mwalimu amefundisha, tumeona kwa njia ya picha. Kwa hiyo mimi nataka niulize maswali matatu tu. Maswali mangapi? Haya, kulingana na picha yetu ambayo tulikuwa tumeona pale. Kulingana na picha yetu, unapodondosha kitu barabarani unatakiwa kufanya nini? Unapodondosha kitu barabarani unatakiwa kufanya nini? Tumesema hivi, ukidondosha kitu usiokote. Sawa eh? Unavuka mpaka kwenye ukingo wa nini? Upande wa pili. Ukifika unageuka, unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unaangalia kulia tena. Kama hakuna chombo chochote kinapita barabarani, unapita moja kwa moja kwenye kile kitu cha dondosho unaokota, unaenda tena mpaka ng'ambo ya nini? Ya barabara. Ukifika ng'ambo ya barabara, unageuka tena kwenye ukingo wa nini? Wa barabara. Unaangalia tena wapi? Kulia, kushoto, kulia tena. Kama hakuna chombo unafanya nini? Unavuka moja kwa moja. Unavuka moja kwa moja. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Haya. Ninapokuwa ninavuka barabara tukiwa kwenye makundi, mfano tuko watatu wanne na kuendelea, sheria inatukataza tusifanye nini? Tusifanye nini?
Tusishikane mikono.
Pigeni makofi. Kwa hiyo tunapovuka barabara tusifanye nini? Tukiwa kwenye makundi tusishikane nini? Kila mtu avuke kwa hatua zake. Tumeelewana eh? Lakini pia tunapovuka barabara haturuhusiwi kukimbia. Unapovuka barabara hutakiwi kukimbia.
Unaweza ukajikwaa na ukafanya nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana kamba ya kiatu imefanya nini? Imefunguka. Wakati sasa unakimbia, unasema kwamba nikimbie ili niweze kuvuka ile gari isinigonge, ukakanyaga kamba ya kiatu ikafanya nini? Mwisho wa siku unadondoka. Alafu ile gari inakuja inafanya nini? Kinachotakiwa tumia ile formula ya kuvuka nini? Angalia kulia, kushoto, kulia tena. Kama hakuna chombo unafanya nini? Lakini kama kipo usikimbie, subiri kifanye nini?
Usalama barabarani na uraia.
Mikono.
Tunaendelea na somo jingine, somo laitwa Junior Patrol. Junior Patrol ni mpango wa Jeshi la Polisi kuhakikisha kabisa kwamba watoto wanavuka kwenye barabara zetu wakiwa salama. Kuna vibao maalumu kama hivi ambavyo vinapatiwa kwenye shule mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu kuweza kuvuka barabara wakiwa salama. Kwa maana kwamba vibao hivi kimoja kitakaa upande wa kulia na kingine kitakaa upande wa kushoto kwenye kingo za barabara. Kwa maana kwamba baada ya kuweka vibao hivi vitaonyeshwa hapa pameandikwa nini wanafunzi? Simama, stop. Kwa maana vitaonyesha simama, stop kwa pande zote mbili, na magari yataweza kusimama. Magari yanaposimama, watoto watatakiwa kuvuka katikati ya vibao hivi, katikati ya vibao hivi. Na magari au pikipiki au vyombo vya moto vinapokuwa vimesimama, watoto watavuka kwa kukatiza barabara moja kwa moja.
Usalama barabarani na uraia.
Mara baada ya kusimamisha magari, baadaye vibao hivi vitageuzwa. Vitageuzwa namna hii, alafu vinanyoshwa namna hii. Kwa maana hapo magari yataruhusiwa kufanya nini? Kuendelea na safari. Magari yaendelea na safari. Baadaye panapokuwa na haja ya watoto sasa kuvuka, vibao hivyo vitageuzwa tena. Vitageuzwa tena na kuonyeshwa ishara ya simama. Haya watoto tuvuke. Tuvuke mpaka ng'ambo ya pili ya barabara. Tunatakiwa tuvuke katikati ya vibao hivi mpaka upande wa pili wa barabara. Tunapovuka mpaka upande wa pili wa barabara, tunavigeuza vibao hivyo kuonyesha go au nenda na kuvisimamisha mpaka vyombo vya moto viwe vimesimama. Haya, tuvuke watoto. Huu ndio mpango sahihi au mpango wa Jeshi la Polisi la kuhakikisha watoto wanavuka barabara zetu wakiwa salama.
Usalama barabarani na uraia.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Kabla ya elimu hii haijaletwa, kulikuwa kuna michezo mingi hatukufahamu kuhusu uvukaji wa barabara, maana wengi tulikuwa tukipita tukishikana mikono, wengine wanacheza barabarani, mtu adondoshe kitu chake mfano peni, anakiokota hapo hapo. Saa ingine hata madereva wanatutukana wakati tunavyofanya hivyo. Lakini elimu hii iliyoletwa ya usalama barabarani imetusaidia kwa sababu watu sasa hivi wanaelewa. Kwa muda ambao watu wanaona pia alama za barabarani, maeneo ya zebra, wanaruka kwa usahihi.
Kuna muda unaweza kukuta alama za barabarani, unakuta sehemu mfano sheli, umetumwa kiberiti, unachezea huko na unafika pale sheli unaanza kuchezea kile kiberiti. Wakati wale watu wanakufukuza, kabla ya elimu hatujafundishwa, ulikuwa unaona kama anakuonea hivi, lakini baada ya kujua elimu hii kwamba ina manufaa, tukafahamu kabisa pale ni eneo la hatari na alama usalama inaonyesha kabisa imewekwa katika ile eneo pale kuna alama ya moto kuonyesha kwamba inashika moto na tunasogea pembeni kuhusu moto. Elimu ya usalama barabarani inasaidia vitu vingi, unaepusha ajali, vifo. Hapo mwanzo mfano watoto wa chekechea kwa sasa hivi yani ninawasaidia kwa sababu unaweza kukuta mtoto sasa hivi anajua, yani hata mtoto wa chekechea unaweza kukuta anakufuata kabisa na kukwambia twende ukanivushe. Na wewe unapomvusha soko yani yule anapokufuata, kwa kuwa wote shule nzima tumekwisha fundishwa, sio kama awali. Awali ukiambiwa mtoto akikufuata akakwambiaje, kaka njoo nivushe, unamwambia mfuate dada yako. Mtoto anaanza kwamba mfuate dada yako, mimi nina mambo mengi. Lakini kwa kuwa sasa hivi elimu hii tumeambiwa tuitoe kwa walimu, kwa wanafunzi, hata majumbani. Mtoto akikufuata unaenda unamvusha vizuri, unahakikisha mpaka anavuka barabara mpaka anamaliza. Na mtoto hapo unapomwona anatoka nje ya geti na anavuka barabara, unaruhusiwa kwenda kumkanya na kumrudisha shuleni. Elimu hii iendelee kutolewa kwa sababu ina manufaa makubwa, imepunguza ajali, maana ilikuwa haipiti wiki kabla elimu hii haijatolewa, haipiti wiki kabla hatujasikia ajali. Mara usikie kuna mtoto kadondoka huko, bodaboda imemkanyaga. Waendelee kueneza elimu, yani kusambaza. Wasisambaze tu hapa Kilimanjaro, wasambaze miji mingine, mfano Majengo kule, shule za Majengo, hata huko Moshi kijijini pia wanalii waisambaze. So hapa tu Kilimanjaro, wasambaze Tanzania nzima ili kutuletea manufaa ya taifa.
Mambo ya msingi yanayotunufaisha hasa kuvuka barabara. Tunapowavusha pale wenzetu, tunafundishwa kwamba wanapovuka barabara wasishikane mikono wala kukumbatiana, na wakivuka barabara wasikimbie wala kucheza michezo barabarani.
Huu mpango walipouleta kwetu umetusaidia kwa sababu wameweza kutuelimisha sisi kama walimu na wakatuongoza namna ya kuweza kuwafundisha watoto katika masomo tu ya kawaida kama kilabu za masomo kwa wanafunzi. Kwa hiyo tuna watoto kama 20 ambao huwa tunawafundisha kilabu za masomo. Wao walituwezesha na pia tukajiunga katika mashindano katika shule mbalimbali. Baada ya hapo hizo klabu tumeweza kuwafundisha wanafunzi waweze kuvushana wao kwa wao. Kama unavyoona wana vibao vya Junior Patrol pale na wameweza kuvaa hizi reflector kwa ajili ya wao kwa wao kuweza kuvushana bila mwalimu au bila askari. Changamoto zilikuwepo sana kwa sababu tuko barabara huku juu kuna barabara ya double road ambayo watoto hawawezi kuvuka, inakuwa ni vigumu na ajali mbalimbali zilikuwa zinatokea sana. Lakini toka mpango huu umeanzishwa wa Junior Patrol, watoto wameweza kuvushana wao kwa wao na ajali zimeweza kupungua. Wakati ambao unatumika sana sana ni muda wa saa 5 au saa 4 watoto wanapotoka majumbani kuja shuleni, au watoto waliokuja toka saa 2 shule kurudi nyumbani ndipo wanaweza kuvushwa na wenzao, na ule muda wa jioni watoto wanaporudi nyumbani. Kwa kweli manufaa yameonekana ni mengi sana, nikianza pamoja na shule yangu mimi ya Uhuru. Toka wameanzisha mafunzo haya ya klabu za masomo, tumeweza kupata vitu kama hivi vya kuweza kuwavusha wanafunzi vinavyoitwa Junior Patrol. Pia na tumeweza kuelimisha kwa kupitia elimu hii tunayoitoa ya usalama barabarani ambayo inaitwa klabu za masomo. Kwa hiyo wanafunzi wengi kama mlivyoona hata maswali hata katika vipindi hawababaiki, wanaweza kujieleza wenyewe, na pia tumeondoa hofu sana, hawana hofu tena hata wakiwaona mafande wamekuja shuleni. Sasa nishukuru jeshi la polisi, wamejitahidi sana sana kwa kweli. Hata miaka ya nyuma kwa tunasikia mwanafunzi huyu dakika 2 mnaanza kukimbizana, mwanafunzi amepata ajali wapi, Mawenzi, KCMC, unaanza kutafuta namba za wazazi. Lakini sasa hivi kweli tunashukuru sana juu ya hilo, hatujalisikia tena kwa mwaka huu, labda imetokea ni mara moja tu kwetu. Kwa kweli tunashukuru jeshi la polisi kwa kuelimisha kwetu sisi walimu na kwa wanafunzi, nafikiri hata kwa wazazi inaendelea hivi.
Kwa kweli nataka niseme elimu ambayo wanapewa vijana wetu na Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro Imekuwa ni chachu ya kuwafanya vijana wetu wawe salama, hasa ukizingatia kwenye uvukaji wa barabara. Mwalimu ametueleza kuhusu walivyokuwa wanafunzi wanapewa elimu darasani. Jeshi la polisi limeenda mbali zaidi kwa kuwafundisha wanafunzi kama hao wadogo, na wanafunzi kama hao huwa wanashika kuanzia wakiwa wadogo. Tumeona walivyokuwa wanavuka barabara, tumeona mafanikio makubwa ambayo wanafunzi sasa hivi wameyapata. Kipindi cha nyuma kabla ya elimu tulikuwa tunapoteza wanafunzi wengi sana. Unakuwa nyumbani unakaa mara unashangaa simu, mwalimu kakupigia simu, mtoto kagongwa na gari, mtoto kagongwa na bodaboda, yuko hospitali. Kwa hiyo sasa hivi toka elimu imeanza mashuleni, sasa hivi kwa kweli ajali zimekuwa ni yani kama hadithi tunasikia kwa wenzetu. Kwa sisi manispaa ya Moshi hapa mkoa wa Kilimanjaro, kwa kweli tunashukuru sana jeshi la polisi kwa jinsi ambavyo wameweza kufika mbali kuja mpaka mashuleni. Sisi wazazi imefika mpaka hatua jeshi la polisi inakuja mpaka kwa sisi wazazi kupewa elimu ya usalama barabarani. Kwa hiyo nilipongeza jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro kwa hatua ambayo wamefikia kutupa elimu sisi. Kwa kweli tuna relax, tunajisikia vizuri. Mimi sasa hivi hata nikiwa nasafiri kwenye basi na uwezo wa kutoa sauti, dereva wa mwendo sio wenyewe. Dereva punguza mwendo, sababu askari wametuaminisha. Au askari wetu wa mkoa wa Kilimanjaro wametuaminisha. Unapokuwa kwenye gari hakikisha mnakuwa yani dereva anakuwa na mwendo salama, mwendo ambao utakusababishia wewe ufike salama. Mwendo kasi unaua, wanatuambia mwendo kasi unaua. Barabarani ukiangalia kama dereva anakwenda ndivyo sivyo, kuna namba walitupa ofisi ya RTO hapa Kilimanjaro, kuna namba walitupa sisi. Kwa hiyo sasa hivi sisi Kilimanjaro kwa kweli hata ukisafiri ukiwa una relax, sababu ajali kwa kweli sasa hivi kwa Kilimanjaro tunashukuru Mungu. Hasa kwa wanafunzi wetu, hata wenye wanafunzi umeona wakiwa na furaha, wamekwenda kufanya majaribio kuvuka barabara, wako vizuri, hawana wasiwasi. Ukiangalia muda ambao ni mbaya zaidi ni muda wa asubuhi. Asubuhi sasa hivi mzazi ukiwa nyumbani una wasiwasi, unajua kabisa mtoto wangu atavuka salama kwenye kivuko, wala hakuna shida.
Usalama barabarani na uraia.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro kupitia kikosi cha usalama barabarani tunaendelea kwa kushirikiana na ofisi ya afisa elimu mkoa wa Kilimanjaro katika kutoa elimu mashuleni, katika shule za msingi, kuanzia shule zile za awali kuendelea shule za msingi, shule za sekondari na hadi vyuo. Tunapata ushirikiano mkubwa kupitia ofisi hii ya afisa elimu. Kikubwa tunawaandaa wanafunzi wetu wawe na uelewa wa masuala ya usalama barabarani. Wakipata elimu hii kuanzia sasa, kwa sababu sasa ni watumiaji wazuri wa barabara, watumiaji watembea kwa miguu, lakini pia tunawaandaa wawe watumiaji bora wa barabara wakati ujao, kwa sababu tunaamini hawa ndio madereva wetu wa kesho, watatumia vyombo mbalimbali kupita barabarani. Lakini pia tunawafundisha namna sahihi ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pale wanapoona ukiukwaji wa sheria. Na kwa kuanzia shule ya awali mpaka darasa la 4 tumekuwa tukiwafundisha sana sana masuala ya namna sahihi ya kutembea barabarani. Lakini kuanzia darasa la 4 kuendelea tunawafundisha masuala yote ya udereva, udereva wa kujihami, masuala yote. Kwa kikubwa tunawaandaa wanafunzi hawa kuwa wanafunzi bora, yani watumiaji bora wa kutumia barabara. Lakini pia sambamba na kutoa elimu kwa wanafunzi hawa, mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea kutoa elimu kwa walimu kwa kushirikiana na wadau. Tumeshirikiana vizuri na wadau wetu mabalozi wa usalama barabarani hapa nchini. Tumewafikia walimu zaidi ya 50 katika wilaya mbalimbali. Tunawapa elimu ya usalama barabarani walimu hawa ili waweze kuifikisha elimu hii kwa jamii, kwani tunaamini walimu wanapaswa kujua mambo mbalimbali ikiwemo swala la usalama barabarani. Watatumia elimu hii darasani wanapowafundisha wanafunzi katika masomo mbalimbali, lakini pia katika ngazi ya familia. Mwalimu ataanzia yeye mwenyewe atakuwa na utayari wa masuala ya usalama barabarani, lakini ataifikisha katika familia yake na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hili swala ni endelevu, tunaendelea kutoa elimu kwa mkoa mzima katika wilaya mbalimbali kwa walimu. Kama nilivyosema, elimu hii inawasaidia walimu hawa uelewa wa masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo watakuwa mabalozi wazuri wanapokuwa barabarani, wakiwa watembea kwa miguu, lakini pia wakiwa abiria. Watajua namna sahihi ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pale wanapoona ukiukaji wowote wa sheria za usalama barabarani. Lakini pia wakiwa madereva watakuwa madereva bora.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa Kwa kipindi cha miaka 5 matukio ya watoto kugongwa barabarani yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kama nilivyosema, tunawafikia, na ukiwakagua watoto hawa wana uelewa mkubwa sana wa masuala ya usalama barabarani. Tunawafikia hata zile shule za pembezoni. Mkakati wetu tuwafikie shule zile za pembezoni kwa mwaka huu, na kwa kweli kwa kushirikiana na hawa mabalozi wa usalama barabarani tumewafikia. Ukiangalia wilaya ya Siha, ukiangalia kule wilaya ya Rombo, kote huko tunafika, Same, Mwanga, tunawafikia kuwapatia elimu hii.
Naam, hadi kufika hapa mtazamaji, tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo tukitokea mkoani Kilimanjaro. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa nasi na nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU kipindi cha usalama.